Resign now. I stand for your rights as well. I stand for your rights as well. I stand for your rights as well. We stand for your rights as well. Stand up to corruption. Anita must resign. Stand up to corruption. Anita must resign. Stand up to corruption. Anita must I am fighting for your rights as well. I am fighting for your rights as well. I fight for your rights. I am a Ugandan. I am not a politician.
Polisi nchini Uganda wamekamata baadhi ya waandamanaji waliokuwa wakiandamana kupinga ufisadi nchini humo. Awali maafisa wa usalama walipiga doria katika maeneo mbalimbali katika mji mkuu wa nchi hiyo Kampala, kuzuia maandamano hayo yaliyopangwa na vijana. Maelezo zaidi na Shuaib akiwa Kampala.
Licha ya ulinzi mkali wa maafisa wa vyombo vya usalama pamoja na onyo kali la Rais Yoweri Museveni dhidi ya maandamano hayo, baadhi ya waandamanaji waliweza kupenyeza na kuendelea nayo. Katika baadhi ya barabara mjini Kampala, vijana hawa walijitokeza kuandamana dhidi ya vitendo vya ufisadi.
And in villages, we do have schools which cannot have sanitary pads.
Vijijini kuna baadhi ya shule ambazo watoto hawawezi kuhudhuria masomo kwa sababu hawana taulo za hedhi, ili hali hapa kuna baadhi ya wabunge ambao wanaiba mamilioni ya fedha.
Stole 500 millions.
Hata hivyo, polisi waliitikia na kuzima maandamano hayo huku baadhi ya waandamanaji wakikamatwa.
Where is your workplace?
At Cookie Towers. Cookie Towers. Level 7.
Katika wiki za hivi karibuni, vijana nchini humo wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kutoa wito wa kuandamana dhidi ya vitendo vya ufisadi na ukiukwaji wa haki za kibinadamu siku ya leo kwa kutembea hadi majengo ya bunge katikati mwa mji wa Kampala. Baadhi ya matakwa yao ni kumtaka spika wa bunge Anita Among kujiuzulu, kuwashinikiza wabunge wote wanaodaiwa kuhusika katika kashfa za rushwa pia kujiuzulu na kuchunguzwa na kadhalika, kutaka idadi ya wabunge nchini Uganda kupunguzwa. Itakumbukwa kuwa mapema mwaka huu spika wa bunge la Uganda Anita Among aliwekewa vikwazo na serikali za Marekani na Uingereza kutokana na kuhusika katika maswala ya rushwa, madai ambayo spika huyo anakanusha. Katika mkutano na waandishi habari, polisi walipiga marufuku maandamano hayo, na mnamo mwishoni mwa juma, Rais wa Uganda Yoweri Museveni aliwaonya waandaaji wa maandamano hayo ya kutembea hadi jengo la bunge.
My question is, what right then do you have?
Swali langu ni je, una haki gani na ukuruhusu kuzua fujo? Unapata chakula cha bei nafuu. Baadhi ya watu katika sehemu mbalimbali duniani wanalala njaa. Mnacheza na moto kwa sababu hatuwezi kuwaruhusu kutusumbua.
You are playing with fire.
Rais pia aliunyoshelea kidole cha lawama upinzani kwa kupanga njama na serikali za mataifa ya kigeni katika kupanga maandamano hayo. Lakini kupitia mtandao wake wa X, kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amekanusha madai ya kuhusika katika maandamano hayo, lakini akaeleza kuwa kama upinzani wanayoyaunga mkono, kauli ambayo imethibitishwa na kiranja wa upinzani bungeni John Baptist Nambeshe.
Ubaya, serikali imewazuia kufanya maandamano na hii iko kwa katiba, hii ni constitutional right. Tumedenounce ile mambo ya kunyanyaza na kuwazuia kufanya maandamano yao kuja hapa kwa ubunge.
Maandamano hayo yalipangwa kufanyika mwezi mmoja kamili tangu wabunge kutoka kwenye kipindi cha mapumziko na kuanza kuhudhuria vikao vya bunge hii leo. Shuaib Ibrahim, Dira ya Dunia, BBC.
Stop, stop corruption,